Tukisonga mbele, serikali imewaondolea raia kutoka nchi 147 wakiwemo wale kutoka Tanzania sharti la kukataa karantini kwa siku 14 wanapowasili humo nchini. Raia kutoka nchi hizo sasa wataruhusiwa kutangamana na umma. Kwenye taarifa ya pamoja, Wizara ya Afya na Mashauri ya Nchi za Kigeni zilisema kuwa uamuzi huo unanuia kunusuru uchumi wa nchi hii na pia kusuluhisha mzozo wa kidiplomasia unatokana na hatua zinazokinzana na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Wizara ya Afya imebadili kanuni kuhusu kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 na kuondolea raia wa nchi 147 wakiwemo wale wa kutoka Tanzania sharti la kukaa karantini kwa muda wa siku 14 wanapowasili humu nchini. Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni kupitia kwa Katibu Mkuu Mwandamizi Ababu Namwamba ilisema kuwa hatua hiyo itarejesha uhusiano wa kidiplomasia hasa baina ya Kenya na Tanzania kuhusiana na kanuni zinazokinzana za kuzuia kuenea kwa COVID-19 ambazo zilikuwa zimeifanya Tanzania kupiga marufuku safari za ndege kutoka humu nchini.
That Kenya's foreign policy is about constructive engagement with all, is about good neighborliness, is about sharing prosperity and being there for one another. And it is in that spirit that we consider ourselves to be a good neighbor to all. And we consider Tanzania to be a friendly, brotherly, sisterly country with whom we definitely share a fantastic relationship.
Shirika la safari za ndege nchini Tanzania baadaye liliondoa marufuku dhidi ya safari hizo za ndege baada ya Kenya kuondolea raia wa nchi hiyo sharti hilo la kukaa karantini.
We have not seen any change in number of imported cases coming into the country. Of course, we also have a very stringent follow-up through our based platform. And because of this, there's no significant change before lifting the travel restriction and now when we have opened our airspace.
Wizara ya Afya leo imetangaza kwamba Wakenya 92 zaidi wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya sampuli 2985 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 36,393 jumla ya visa vya maambukizi nchini.
These cases are all Kenyans except 4 foreigners, and in terms of gender we have 64 male and 28 female. The youngest is a 2-year-old child, while the oldest is 75.
Nairobi imenakili visa 25, Mombasa 20, Nakuru 8, Garissa 7, Uasin Gishu 6, Kisumu visa 5, Turkana na Kiambu visa 4 kila moja, Kakamega 3, Machakos, Kajiado na Busia 2 kila moja, huku Nyeri, Kilifi, Taita Taveta na Tana River zikinakili kisa kimoja kila moja.
165 people have recovered from the disease, whereas 105 were discharged from hospitals and 60 from the home-based care program. Unfortunately, however, we've lost 3 patients to the disease, bringing our total fatality to 637.